Naitwa Candy Diva, ni msanii wa Mbeya. Sisikii kwa penzi lako sioni. Oh baby please love me like you do. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwengine siendi. And you wanna live is belong to.
Hii ni sehemu tu ya burudani itakayopamba hafla maalum ya Shika Mic na Ushine iliyoandaliwa na Access FM Radio 101.9 ya jijini Mbeya, zikiwa zimesalia saa chache kufikia kinyang'anyiro hicho. Na haya ndio matumaini ya baadhi ya washiriki wa Shika Mic na Ushine ya Access FM Radio ya jijini Mbeya.
Naitwa Hanafi Said, ni mshiriki wa Shika Mic Ushine 2019. Matarajio yangu ni ushindi. Niwaambie tu watu wakae tayari kupokea kijana mpya katika edutainment.
Kiukweli najisikia vizuri na nafurahi pia.
Matarajio yako ni nini?
Kushinda ndoto yangu. Kutoka Access FM, mimi ni Veronica Martin.
Mimi naitwa Seti.
Hebu eleza matumaini yako katika siku hii ya kesho ya Shika Mic.
Matumaini yangu binafsi ni makubwa kwa sababu pia aina ya maandalizi ambayo tumefanyiwa, lakini pia ile counseling, kwa hiyo ni makubwa kwa kweli.
Christian kutoka Access FM Radio, ni mshirika Shika Mic 2019 SMU 304. Tarajio yangu ni kushinda. Hamna kitu kingine tena. So ni mkali kwenye vipindi vya entertainment hivyo.
Jina naitwa Dominic Malenga, ni mshiriki wa Shika Mic Ushine 2019 Access FM Radio. Matarajio yangu kwa siku ya kesho, kwa maana fainali, matarajio yangu ni makubwa na hasa siamini kama ninaweza kuanguka kwa maana ya kutopata ushindi.
Mimi naitwa Ino Presenter, mshiriki wa Shika Mic Ushine kutoka Access FM Radio. Matarajio yangu ni kushinda, lakini siku zote wanasema asiyekubali kushinda, kushindwa si mshindani, ni kushinda. Ikitokea bahati mbaya ni sehemu ya mimi kujifunza, na ninaamini nilivyokuja Access mara ya kwanza sivyo ambavyo nitatoka. Itanisaidia mimi kumove on kwenda sehemu nyingine.
Bwana, mimi naitwa Joseph Kipangula, ni mshiriki wa Shika Mic Shine, shindano ambalo linaendeshwa na Access FM Radio 101.9. Kiujumla, kwanza experience yangu, nimejifunza vitu vingi sana na nimependa kwa sababu competition inakuongezea vingi, hata kama una uwezo kuna namna inaongezeka. Inawezekana unaona una uwezo lakini kuna vitu vinaongezeka zaidi.
Fadhili Jeremiah almaarufu DJ Zifa ni afisa uhusiano wa Access FM Radio, anaelezea mchakato wa kuwapata washiriki hao na malengo kwa wanafamilia wapya wa Access FM Radio watakaopatikana siku ya kesho.
Hawa washiriki sisi tunaohitaji ni watano. Lakini katika shindano hili hatukuspecify kwamba tunataka mtu ambaye amesomea either diploma au ana degree ya utangazaji. Sisi tulichokuwa tunataka namba moja ni kipaji. Kama mtu tayari amesomea, hiyo ilikuwa ni kitu cha ziada tu. Kwa hiyo sisi tumejicommit kwamba washiriki tutawapata, ni jukumu letu kuwaendeleza. Tumekuwa mstari wa mbele kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano katika jitihada za kuandaa na kutekeleza mipango ya taifa ya kuendeleza vijana na kuinua kiwango cha uelewa na ufahamu wa matatizo yanayowakabili. Tukiangalia sasa hivi katika serikali hii tuliyopo inatuambia hapa kazi tu. Lakini namba moja ni kwamba huwezi ukapata kazi kama una talent. Namba moja ni elimu, namba mbili ni talent. Kwa sisi cha kwanza tulichofocus ni kwenye talent ya mtu mmoja mmoja. Kwa tunaamini kupitia talent zetu sisi wote tuliopo hapa ambao tutafanikiwa kushinda na kuungana na timu ya Access FM Radio, itakuwa ni namna mojawapo ya kwenda kuhimiza lile swala sasa halisi la hapa kazi tu. Ni rasmi katika fainali za mashindano haya ambayo yatafanyika siku ya kesho pale Mkapa Hall Soko Matola, anatarajiwa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akiwa na baadhi ya viongozi wengine wa kiserikali. Kauli mbiu ya mwaka 2019 ya Shika Mic Ushine inasema uwezo na kipaji chako ndiyo ajira yako. Kauli mbiu hii inawakumbusha vijana kuwa wana jukumu kubwa la kuangalia upya namna ya kutumia vipaji vyao ili viwapatie ajira. Tunaamini utangazaji ni talent. Tukiongezea kwenye kusoma, lakini namba moja ni talent. Tunatengeneza namna ya kuifanya talent yako iweze kukulipa. Kwa kupitia talent yako itakufanya uonekane, itakufanya usikike na automatically itakufanya uweze kupata pesa. Mashindano haya yataambatana na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wetu wa hapa jijini Mbeya. Sababu kubwa ya kuwekeza kwenye wasanii wa jiji la Mbeya ni kwa sababu tunaamini wasanii wetu wa Mbeya wamesahaulika. Kwa nafasi hii, kwa sababu tunaotafuta watangazaji, Tunatafuta watangazaji wapya, lazima pia tutumie vipaji vipya ambavyo vipo mjini ili tuweze kuviendeleza. Watu wengi walihoji kwenye interview kadhaa ambazo tumezipata, watu wengi wanahoji kwa nini hatujaleta msanii mwingine mkubwa. Tamasha la Shika Mic Ushine ni tamasha la jamii. Kwa hiyo huwezi kwenye tamasha la jamii ukaleta watu wengine nje na jamii yao. Kuna watu hapo wanahitaji kumfahamu labda Selementali ni nani, kuna watu wanahitaji kumfahamu Baddest ni nani, kuna watu wanahitaji kumfahamu Candy Diva, kumfahamu Miss G's na wengine. Kwa wasanii ambao tutakuwa nao siku ya kesho, tutakuwa na Baddest ambaye nyimbo yake wengi wanaifahamu. Kuna nyimbo inaitwa Nikagongee, Selementali Mbeya City, Sauti Classic kutoka Sumbawanga, Mesha Amazing, Candy Diva, Tros Machine, Zax for Real, Miss Jeezy, na pia siku ya kesho tutakuwa na mchekeshaji wa Kuvwanga.
Wadhamini wa mchakato huu wa Shika Mic na Ushine wamepata fursa ya kutoa neno.
Imetugusa kama kampuni ya Alirichi. Cha kwanza, Alirichi mwenyewe kama Alirichi, historia yake, yeye ni kijana ambaye alitumia talanta yake pasipo kusomea kuweza kufanya sanaa ya kuchora, lakini sanaa ya kuchora akaihamishia kwenye kuingiza pesa, na ndio mpaka sasa wengine tumepata ajira kupitia Alirichi. Kwa hivyo basi, kwa hiyo tukaona kwamba kama Access wameweza kufanya kutaka kujua vipaji vya watu ili waweze kutengeneza ajira mbali na kusomea tofauti na professional zao, ni kitu ambacho hata Alirichi mwenyewe amefanya. Kwa hiyo nikaona ni tumuunge mkono kama mdau ambaye anataka kutengeneza vijana wawe na ajira.
Gabriel Yangomwile Mota ni afisa masoko kutoka Tecno Mobile. Tunashukuru kwanza kwa kupata mwaliko huu kupitia Access FM kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana wetu. Sisi kama Tecno tunatambua na tunathamini mchango wa vipaji vyote vinavyofanywa na jamii inayotuzunguka. Na sisi kama Tecno katika faida tunayoipata kupitia simu tunarudisha asilimia chache katika kusapoti vipaji vya vijana wetu ambao ndo hao hao wanaonunua simu zetu.
Naitwa Joel James Mgina, ni meneja masoko Nyanda za Juu Kusini, ni kwenye department ya Itel Mobile. Kwanza tunashukuru sana kushirikishwa katika hii nafasi ambayo tumeipata katika Access FM Radio, ambapo imeweza kutambua umuhimu wa vijana ambao wako mitaani wanahangaika ila wana vipaji vyao. Ila sasa wakaamua kuleta hili tamasha ili waweze kuibua vijana waweze kusonga mbele.
Aisee, nawashukuru sana. Kwanza nitoe pongezi kwa Access FM ambao wameona mchango, yaani mchango wao mkubwa sana kwa vijana, kwa fursa walizozitoa kwa ajili ya ajira, lakini zaidi naweza kuwashukuru na Access FM pia kwa ajili ambapo wameendelea kuwa bega na bega kwa sisi Beako Resort.
Na haya ni katika maneno yanayotarajia kuacha athari kubwa kwa washiriki hawa toka Grace College ya jijini Mbeya.
Na kama Grace College hatujawacha nyuma, tunaendelea kuwa bega kwa bega na nyie. Kwa hawa washiriki ambao wameweza kufika nafasi hii wote kwa ujumla wao, wasiopungua 20 ama 25 kama sikosei. Grace College ina fani nyingi ziko pale. Kwa kozi tulizo nazo Grace College itaweza kuwachukua hao washiriki wote kama jinsi walivyo. Tulikuwa tukisaka vijana kama Grace College kwa ajili ya kuwasupport, lakini nashukuru Access FM mmeweza kulitambua hili. Bila shaka mmeniunga na mimi mkono kama mkurugenzi wa Grace College. Kuna msanii mmoja anaitwa Mesha Amazing yuko pale, tulimpa ofa, anasoma. Sasa kupitia nafasi nyingine tena, inawezekana asichukue fani ile ambayo amechukua saizi, kwa sababu naye ni mshiriki, atachukua ofa nyingine. Na wasanii ambao wako huku pia tunawapa ofa waje wasome bure kwa kozi yote watakayo ichagua pale. Ingawa sijajua wasanii wako wangapi, lakini kwa ujumla wenu wote mtanipa idadi ya wasanii ambao mmewaalika watakao perform, basi waje wachukue form pale Grace College, watasoma bure.
Utu uzima ni dawa. MbeyaYetuOnlineTV imepata fursa ya kutoa usia kwa vijana hawa wapya wanaoingia katika tasnia hii.
Nawashukuru kwa fursa hii Access FM Radio waibua vijana kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu hii ni fursa kama mlivyoeleza mwanzo kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anasema kwamba hapa kazi tu. Na kwa fursa hii vijana, nadhani ndio wakati wenu sasa wa kuinua vipaji vyenu, kuonesha namna gani mnaweza. Namshukuru sana huyu bwana wa Grace College, ameacha milango wazi kwenu. Wale ambao bado taaluma hii haijaongezeka ongezeka kidogo, basi mnaweza mkachukua kitu kingine. Sababu hiki kilichofanywa na Access FM Radio ni kitu kikubwa sana, na sisi wale ambao mtakuwa mmebaki baki Tunawakaribisha MbeyaYetuOnlineTV. Tunahitaji waandishi wa habari wengi wa kufanya kazi mbalimbali ambazo zitawaibua.
Kutoka jijini Mbeya, kwa niaba ya mwenzangu Joseph Mwaisango, ni mimi Rashid Mkwinda. Tukutakie utazamaji mwema wa MbeyaYetuOnlineTV.